Habari za wakati huu, karibu sana katika chaneli yangu ya YouTube kwa jina naitwa Brother Godlove, na leo ni siku nyingine tena tunakutana pamoja ku drive pamoja. Leo na drive kutokea maeneo hapa ya airport mpaka maeneo ya Gongo la Mboto, na hapa nimepoanzia hapa ni airport hapa. Hapa ni airport roundabout, natoka na njia ya kutoka hapa airport hapa. Hapa ni sheli. Sasa hapa airport ukikunja kulia unakuwa unaenda mjini, ila ukikunja kushoto unakuwa unaenda Gongo la Mboto. Kwa mimi nakunja kushoto kwa sababu naenda Gongo la Mboto, ndio maana nimekuja na njia ya kushoto. Kwa hapo nilipoanzia ni sehemu ya kutokea ya terminal 2 hapo. Kwa hapa ni kituo cha mabasi cha airport hapa. Hiki ndio kituo cha mabasi cha airport. Hii njia ukikunja inaenda kushoto, hiyo njia inaenda nani? Inakuwa inaenda terminal 1. Kwa sababu airport kuna terminal ziko tatu, kuna terminal 1, terminal 3 na terminal 1, terminal 2 na terminal 3. Ambapo terminal 1 sasa hivi inatumika zaidi na viongozi mbalimbali wa serikali, lakini terminal 2 inatumika kwa ajili ya safari za ndege za ndani na terminal 3 yenyewe inatumika kwa ajili ya safari za ndege za kimataifa. Kwa hapa tupo hapa maeneo ambayo tupo sasa hapa ni maeneo ya majumba sita. Paliitwa majumba sita kwa sababu zamani kulikuwa na majumba sita hapa yamepangana. Kwa hiyo ndio maana kitoka kipindi hicho watu wakaanza kuita majumba sita, majumba sita, majumba mpaka leo pamekuwa majina yake maarufu ni majumba sita. Sasa hapa majumba sita hapa ukikunja kulia kuna hapo mbele hapo kuna sehemu ya kuingia hapo. Ukikunja kulia unakuwa unaelekea Kinyerezi, ni njia mkato wa kuelekea Kinyerezi, Tabata mpaka Mbezi ya Magufuli. Lakini ukinyosha yenyewe unakuwa unaelekea Gongo la Mboto na Pugu. Sasa kwa sisi tunaelekea Gongo la Mboto ndio maana tumenyosha hapa. Moja ya kitu muhimu sana wakati uko ukiwa sana sana ukiwa unaendesha gari wakati wa weekend ni kuwa makini na taa za barabarani. Kama taa imewaka nyekundu usibora usipite. Kwa sababu kuna traffic wanakuwa wanakuvizia kwa mbele. Hapa sasa hivi tupo Banana hapa. Hapa ni Banana na hapa ninapoingia ni Banana hapa. Sasa Banana hapa ukikunja kushoto hapo mbele kuna barabara, ukikunja kushoto inaingia barabara unaelekea maeneo ya Kitunda, lakini ukinyosha unaendelea kuelekea Gongo la Mboto. Sema kwa sababu sisi tunaelekea Gongo la Mboto inabidi tunyoshe tu. Hapa ndio center kwenye Banana Center kwenyewe. Hapa ndio watu wanapanda na kushuka kwa sasa hivi. Ndio kituo cha daladala kilipo, watu wanapanda na kushuka kwa Banana hapa. Hapo mbele hapo ni makao makuu ya anga hapo, mamlaka ya anga hapo, ndio jengo lao liko hapo hapo kushoto, tumelipita hapo kushoto hapo.
Sasa hapa tunapopandisha tunaingia Ukonga. Ukonga ndio gereza la Ukonga, lile gereza maarufu la Ukonga lipo hapo, gereza la siku nyingi sana. Kwa hiyo ukisikia mtu amefungwa Ukonga ujue yuko maeneo haya huko haya. Ndio amefungwa maeneo haya huko. Ukisikia yuko gereza la Ukonga bwana, ndio yuko maeneo haya huko. Yuko maeneo haya. Kwa hapa ndio, hapo kushoto hapo ndio gereza la Ukonga lilipo hapo. Hapo ukisikia bwana mtu anakuambia amefungwa gerezani Ukonga, ndio maeneo haya hapa. Ukiingia na hiyo njia kushoto ndio unakutana unaingia Ukonga huko gerezani. Na hapa ndio kituo cha mabasi cha Ukonga kilipo. Kwa hapa ndio mabasi yanapanda, wanapandisha watu na kushusha kwa sasa hivi. Na mwendokasi wamejenga kituo hapa, kwa hiyo huko mbele pia mwendokasi watakuwa wakishusha mabasi yakishusha hapa na kushusha na kupandisha. Hilo kushoto ni kanisa la KKKT la Ukonga, moja ya makanisa ya zamani sana pia, ya muda mrefu sana. Hii ni hospitali, hiyo ni hospitali ya Katoliki, Kardinali Rugambwa inaitwa. Ni hospitali ya Katoliki ilianzishwaga, inasaidia sana maeneo ya huko. Sasa hapa tunapoingia ni Mombasa. Ni Mombasa. Hiki mwendokasi wamejenga kituo cha mabasi ambacho ni kituo cha mabasi cha Mombasa. Mabasi ya Mombasa atakuwa anashusha na kupandisha. Kwa hapa ni Mombasa, hapa ndio Mombasa kwenyewe. Hapa ni Mombasa Center. Sasa hapa Mombasa ukikunja kushoto unakuwa unaenda Moshi Bar, unaenda mpaka Kivule huko. Lakini ukinyosha unaelekea Gongo la Mboto. Sasa kwa sababu sisi tunaelekea Gongo la Mboto ndio maana tunanyosha. Hapa ndo center kabisa ya Mombasa. Watu mabasi yanapandisha watu na kushusha. Kwa hapa tunapopandisha sasa, hapa tunaingia Mzambalauni hapa. Hapa ni Mzambalauni, moja ya maeneo maarufu sana huku Gongo la Mboto huku. Hapa ni Mzambalauni hapa. Sasa hapa ndo tunaingia Gongo la Mboto hapa yenyewe sasa hapa. Kwa kama ulikuwa unasikia Gongo la Mboto, Gongo la Mboto, hapa ndio Gongo la Mboto penyewe sasa hapa. Hapa ndo Gongo la Mboto panakuwa kupaga na foleni foleni kwa sababu watu wanapandisha na kushusha, kuna magari mengine yanakuwa yanaingia huku yani, kwa hiyo inakuwa vurugu vurugu sana yani. Ndio shida Gongo la Mboto ilivyo. Ndio dereva kakaa hapo anashusha watu hapo. Kama sio yeye. Hapa ndo center kabisa ya Gongo la Mboto hapa. Gongo la Mboto panachangamkaga sana, hasa katikati ya wiki panakuwa na watu wengi sana. Ukifika jioni hapa panakuwa na vurugu kweli, yani watu ni wengi kweli. Angalau leo weekend kidogo watu sio wengi sana. Lakini katikati ya wiki panakuwa na watu wengi, magari mengi, yani kunakuwa hata saa nyingine hata kupita hapa ni vurugu tupu. Kwa hiyo yote ni Gongo la Mboto, yote. Gongo la Mboto yote. Kwa hiyo yote ni nani? Hii yote ni Gongo la Mboto. Sasa hapa ukikunja kushoto unakuwa unaelekea chuo cha Kampala huko. Kunja kushoto unaelekea chuo cha Kampala, lakini una njia pia ya kwenda mpaka Majohe. Lakini ukinyosha moja kwa moja unakuwa unaelekea Pugu. Nataka nionyeshe na maeneo ya mbele mbele huko. Sasa huko mbele sasa hivi kwa hali inavyoendelea, nafikiri kituo cha mabasi ya Gongo la Mboto kitakuja kuwa maeneo ya huko. Watakileta huku ili kuondoa vurugu za pale. Kwa hiyo kituo cha mabasi kitaletwa huku. Kwa hiyo mwendo kasi watakuwa wanapandia hapa, lakini pia watatengeneza nafikiri kituo cha mabasi ya kawaida na chenyewe kitakuwepo huku. Kwa mabasi yote yatakuwa yanaanzia huku badala ya kuanzia kule Gongo la Mboto na. Kwa kule atakuwa yanapita tu moja, yanapita yanakuja kushusha na kupakia huku. Ujenzi unaendelea.
Hapa tupo maeneo ya Mshwalami hapa. Hapa kushoto kwako kuna jeshi la nani la JWTZ. Ukiingia kushoto hapo, lakini kulia hapa ni maeneo ya mwisho wa lami. Zamani lami kabisa, miaka hiyo lami ilikuwa inaishia hapa, ndio maana pakaitwa mwisho wa lami. Kwa lami ilikuwa inaishia hapa miaka hiyo. Lakini sasa hizi lami inaenda mpaka huko mbali kabisa. Ndio maana paliitwa mwisho wa lami, nikaona mpaka leo hii panaitwa mwisho wa lami. Sababu lami ilikuwa inaishia hapa miaka hiyo. Sasa ukishapandisha mlima tu, ile eneo linalofuatia hili panaitwa Baghdad. Ile eneo linaitwa Baghdad. Palikuwa na zamani pana bango pameandikwa Baghdad. Kwa hiyo Baghdad Baghdad mpaka baadaye pakazoeleka pakaanza kuitwa Baghdad Baghdad. Sasa hapa tulipo hapa ni nani? Hapa ni maeneo ya Pugu Sekondari. Ukikunja hiyo kushoto ukitaka kwenda Majoe, hiyo njia ndio inaenda Majoe. Ukikunja hiyo kushoto inaenda moja kwa moja mpaka Majoe. Lakini hapa tulipo hapa ni maeneo ya Pugu Sekondari, ambapo upande wako wa kushoto hapo ndio Pugu Sekondari. Hapo ukiingia kushoto hapo unakuwa unaingia Pugu Sekondari. Pugu Sekondari ni moja ya shule kongwe sana. Mwenyewe nimesoma hapo. Sekondari ni moja ya shule kongwe, kuna viongozi wengi sana wamesoma hapa. Hata Mwalimu Julius Nyerere aliwahi kufundisha hapa miaka hiyo kabla hajastaafu walimu na kwenda kuamua kwenda kwenye siasa. Hii ndio ilikuwa shule yake ya mwisho kuifundisha. Na hapa tunaposhuka hapa ni Kisumu. Hapa ni Kisumu hapa. Wanaitwa Kisumu hapa. Kwa hapa ulipo hapa pote hapa ni panaitwa Kisumu hapa. Hapa tunapoingia ni shule ya msingi ya Pugu Kajiungeni hapa. Hizi ni shule za msingi za zamani sana, moja ya shule za msingi za zamani maeneo ya huku Pugu. Watu wengi wamesoma sana, watoto walioishi huko maeneo ya Pugu wengi wamesoma hapa Pugu Kajiungeni. Kwa hiyo hapa ni shule ya msingi Pugu Kajiungeni. Kwa hapa ndio shule ya msingi Pugu Kajiungeni. Hapa ndio kituo cha shule ya msingi Pugu Kajiungeni. Kwa hiyo kwa hapa ndio tumefika Pugu Kajiungeni hapa. Kwa hiyo sasa hapa Pugu Kajiungeni utakutana na mataa. Haya mataa ukinyosha moja kwa moja unakuwa unaenda Chanika, nani Kisarawe.
Kisarawe ni mji ambao mji mkongwe ulioko huko wa zamani sana, lakini upo mkoa wa Pwani Kisarawe. Lakini ukikunja kushoto unakuwa unaenda Chanika. Na hapa ndio mwisho wa safari yetu, hatua yetu. Natumai utakuwa umeenjoy hii video. Mpaka wakati mwingine, mimi nakushukuru sana. Kumbuka kushare na